Samahani, nilikuwa naomba nikuulize, kwa maeneo ya hapa karibu naweza kupata fundi viatu?
Bila samahani. Ah, fundi viatu.
Fundi viatu anapatikana, ila sina uhakika sana kama atakuwa anaendelea na hiyo shughuli. Ila mkono wa kushoto hapa, nyumba ya kwanza, pili, ya tatu, utaulizia kwa Mboji, anaweza kukusaidia
Basi sawa, nashukuru, asante.
bila kujali.
Nikajua lelele kwa sababu mpindua kidaka.
Sipo naye kwa sasa.
Shoga.
Mm.
Kazi mnayo mabinti. Haya, tupambane.
Ndio hiyo.
Mabinti ndio sisi kijijini.
Mm.
Haya.
Jaza basi, acha uvivu na wewe.
Mimi naona ni mvivu. Sinitoe kwenye muda.
Sasa simu kama nimechoka na.
Manake kutoka majuu mpaka pale katikati kuna kimfereji, alilazwa pale katikati. Tunaambiwa pikipiki zinapita juu. Bodaboda na hasira zao mtu anaivuta. Pikipiki ya mwisho ndio inaenda kumuua yule.
Hajafa kweli?
Hajafa ni kama Mungu toka muokoa. Hey. Maana yake ile pikipiki ya mwisho ile kama ingepita kwa inapita. Ah.
Wewe kavivu muone vile.
Habari zenu jamani.
Nzuri.
Salama.
Naona mnachota maji.
Tunachota maji za shambani.
Ah, huko kwema.
Kulima hodari.
Ah, kulima hodari wapi bana? Naanza mambo yako na wewe hatu.
Mm.
Sawa. Ah, Dodo.
Abe.
Samahani, naomba nizungumze na wewe FARAGHA.
Atu. Nisikize Baraka.
Ah, sawa.
Ah, Dodo.
Abe.
Samahani, nimekuita FARAGHA mara moja. Ah, nahitaji kuzungumza na wewe. Nafikiri nilikuwa nimeanza mwanzoni vizuri, lakini baadaye nikakutana na changamoto zikanifanya nikawa tofauti kidogo, na ndio maana uliona kimya. Lakini nakumbuka mara ya mwisho niliongea na wewe hususan kwenye lile swala ambalo nilikuambia la jinsi gani ambavyo ninakupenda, bado nakupenda sana. Sema tu ni vile nilikutana na changamoto za hapa na pale, lakini bado nakuhitaji sana.
Yaani pikipiki ndio inataka kuja tu wewe katoka huo. Kasa kapita gani? Kwa mchawi yule.
Sio bure. Maana mtu wa kawaida hawezi kufanya kitu kama hicho.
Habari zenu?
Usi umekufa?
Hapana, sijafa.
Usimama Baraka huyu? Au sio?
Lakini sijafa, nilichukuliwa tu kwenye mazingira ya kutatanisha. Hivi alokufa anatembea kwa jamani?
Tafadhali naomba unipokee kwa mara nyingine.
Kwanza pole kwa matatizo yote yaliyokukuta.
Nashukuru sana kwa hilo.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe niliona kabisa hii ni mitihani tu imetokea. Nilikuwa na imani ipo siku utarudi na tutaongea tena swala hili.
Ni kweli. Ni kweli. Nilikutana na changamoto na iliniwazisha sana. Yaani ikafanya kabisa niwaze kwamba nikashindwa kabisa kujua kwamba utaweza kunikubalia tena wakati mwingine nikirudi. Lakini ninachoshukuru mpaka saizi ni kusikia maneno yako, bado unanipenda, kwa nashukuru sana kwenye hilo.
Sawa, mimi bado nakupenda. Tena nakupenda sana.
Nashukuru sana. Basi mimi sikucheleweshe, naona uko na watu hapo. Na mimi nimetoka zangu shambani nimechoka.
Nafikiri niende nyumbani nikapumzike, alafu wakati mwingine tukipata nafasi tutaongea zaidi.
Basi sawa, kuwa na amani. Mimi bado nipo pamoja na wewe na nakupenda sana.
Nafurahi sana kusikia hivyo Dodo, na nakupenda pia, tena nakupenda zaidi yako. Basi mimi ngoja nielekee nyumbani, nafikiri wakati mwingine tutaongea tena, si ndio?
Basi sawa, safari njema.
Asante sana. Atu. Basi mimi ngoja nielekee nyumbani. Mimi naondoka.
Asante, basi wewe.
Haya, poa poa.
Odi. Odi. Karibu. Habari yako?
Salama, kwema?
Kwema za wewe?
Namshukuru Mungu.
Samahani, nilikuwa namuulizia Mboji.
Una shida naye gani?
Niliharibikiwa na kiatu changu. Kwa katika harakati za kupita kuulizia nikaelekezwa hapa. Maana niliambiwa zamani hapo nyuma alikuwa anafanya kazi ya kutengeneza viatu.
Lakini mimi sio fundi viatu. Na mimi ndo Mboji mwenyewe.
Sawa, lakini mimi hapa ni mgeni. Kwa siwezi nikajua fundi viatu nampata wapi. Ndio maana nikapita kuulizia nikaelekezwa kwako.
Ah. Sawa. Subiria na
Sawa.
Unajua kuna mambo ambayo yanaendelea mimi sielewi. Sielewi kabisa.
Ni kitu gani hicho ambacho ukielewi?
Kuhusu haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi.
Mabaraka. Mbona unapita kama hutujui?
Si nimewasalimia?
Hivi wewe mwanamke, wewe unajikuta nani hasa? Hauhudhurii kwenye mikutano yetu sasa hizi? Yaani haupo pamoja na sisi. Unakijua, unakitambua unachokifanya.
Jamani, Mama Baraka huyu mnamuona hapa mbele yenu sio Mama Baraka yule ambaye mlimzika kule makaburini. Huyu Mama Baraka mwingine. Mama Baraka huyu yeye na kanisani, kanisani na yeye. Yeye na Mungu, Mungu na yeye.
Bado hatujakuelewa unaposema wewe na Mungu, Mungu na wewe, una maana gani?
Namaanisha kwamba nimeshaachana na mambo ya kishirikina. Vile vita vya kizamani nishaachana navyo kabisa, naangalia mambo yangu mengine.
Wewe bado kigagula. Na uwezo ukaiacha asili yako. Na haya yote umeyataka wewe mwenyewe. Yote yaliyokutokea kwenye familia yako, wewe ndio umeyataka. Kwa ucha Mungu gani uliona wewe?
Nimemaliza.
Huyu dawa yake ipo jikoni. Dawa yake, halafu anajikuta mjanja sana huyu. Sana. Halafu mimi michezo yake naielewa. Unajua Bwana Mbegu, huyu Mama Baraka nilianza naye katika kwenye hiki chama chetu cha ushirika muda sana. Mimi Mbegu nilishatoa kafara hapo nyuma. Nilishamtoa mke wangu. Nikaona itoshi, nikamuongeza na mtoto wangu.
Nikutoe hofu rafiki yangu Kilusungu. Mimi najua nini cha kumfanya Mama Baraka.
Mimi najua nini cha kufanya. Mimi ndiyo mbegu wa mbegu lile. Sio na shaka rafiki yangu. Twende.
Dada, mbona umenuna hivi?
Hamna, nipo kawaida tu.
Unaitwa nani vile?
Amanda.
Naitwa Amanda. Pengine hapo mimi nakuona umenuna. Kumbe ndo tabasamu lako lipo hivi. Namna hiyo, sio watu umecheka. Ukicheka unakuwa mzuri. Unakuwa mzuri sana jamani. Yaani unakuwa mzuri kupitiliza.
Samahani, naomba nizime simu yako mara moja, kuna mtu nimpigie.
Okay. Hamna shida.
Hii hapa nafikiri mtu mwenyewe hapatikani. Nitamtafuta tu baadaye.
Okay, hamna shida. Hamna tabu. Yaani hiki kiatu hiki. Hiki kiatu. Yaani nimekushonea vizuri sana. Yaani kikija kukatika labda uje unikata. Sio kama Omari dudumizi. Haya, kikatike sasa na hapo.
Kwa hiyo shilingi ngapi?
Ah, mimi nimekushonea tu bwana. Kushonea tu kwa sababu mimi na mimi ni mgeni. Na mimi nikaingia na huruma nikakushonea.